Shalom, shalom tena watoto wa Mungu. Ni wakati wetu tena mzuri wa kuwa mbele za Bwana ili tupate kujifunza pamoja neno ambalo Bwana ametaka tulielewe kwa kipindi hichi ambacho tunachokiendea cha Pasaka. Ni matumaini yangu kwamba Bwana anaendelea kuwa pamoja na wewe, anakulinda, anakuchunga na analinda pia jamaa yako. Nasi tunashukuru Mungu tuko wazima. Basi kabla hatujaleta mafasirio kuhusu somo la leo, hebu tuombe Mungu. Ninaleta sifa na shukrani mbele za uso wako Mungu usiyebadilika. Hakuna Mungu aliye Mungu kama wewe. Wote ni miungu tena wa uongo. Wewe unabaki Mungu tena unabaki mwema, tena yale yaliyo yako Bwana unayafanya kadiri na mapenzi yako. Ni muda mzuri ambako taifa lako linakwenda kupokea toka kwako Bwana neno. Tupatie kuelewa, tupatie kujua, tupatie kufahamu ili kwamba tusiingie katika matatizo. Asante Mungu kwa kila yeyote ambaye yuko hapa ili kusikiliza neno. Jehova ubarikiwe, sababu unakwenda kumtetea na kumwonekania. Basi muda kama huu, Roho Mtakatifu kuwa pamoja nasi na utuongoze katika yote, kwa jina la Yesu, amen. Jana tumeanza fundisho letu kuhusu Pasaka, na kama jinsi mnasoma hapo juu, tumesema mada yetu ni Pasaka na maana yake katika ngazi ya kiroho na pia katika Ukristo. Jana tulikuwa na utangulizi na pia tukaingilia pointi ya kwanza kisha utangulizi ambayo ilizungumzia kuhusu aina tofauti za Pasaka katika Biblia na maana ya kila moja. Ikiwa ninasema ni katika Biblia na kuko ile ambayo tumeona haiko katika Biblia, ni tuelewe ya kwamba pia ni katika Ukristo. Na tuliona ya kwamba kutokana na jinsi ilivyokuwa, Pasaka ni neno ambalo linakuwa na shina katika Kiebrania, na shina yenyewe inakuwa na tafsiri ya kusema ni kupita juu na kuhifadhi, yaani kupita juu na kuhifadhi. Lakini tukaonyesha ya kwamba hata kabla ya Musa Pasaka ilikuwepo. Na katika kutembea kuonyesha aina tofauti za Pasaka, tuligundua ya kwamba tunakuwa na aina tatu za Pasaka. Kunakuwa Pasaka ambayo vesi nyingi zimetuonyesha tu ni Pasaka ya Wayahudi. Hapo tulisoma vesi ambazo zinatuonyesha wazi kabisa namna gani waliita Pasaka ya Wayahudi ilipowadia, hata siku ya Pasaka ya Wayahudi ilipowadia. Yaani inaonekana wazi ya kwamba hii aina moja ya Pasaka ilikuwa na mwenyeji wake na si mwingine ni Myahudi, na ikaitwa Pasaka ya Wayahudi. Tumeona Pasaka ya pili ambayo tumesema haiko katika Biblia. Na hii Pasaka ya pili watu wengi hawaifahamu, sababu zaidi wale ambao wanatumia lugha ya Kiswahili hawaifahamu, sababu katika usemi inaitwa tu Pasaka. Lakini ukiingia kwa wale ambao wanatumia lugha ya Kifaransa ama wale wanatumia lugha ya Kiingereza unaipata haraka, sababu wao hawaitumii tu katika lugha, lakini wanaisoma ili kuitofautisha na Pasaka ya Wayahudi. Wanakuambia Pasaka ya Wakristo inaandikwa hivi. Ndiyo pale tulisema inaandikwa kwa Kifaransa na S kuonyesha uwingi, Na pia yenyewe haikuwagi na articles, yaani haina article, unasema tu Pâques na iko s au pluriel. Tena ni neno la kiume, ni masculin. Ni masculin pluriel na haina article, inaitwa tu Pâques. Na tukasema ya kwamba katika lugha ya Kiingereza hiyo inaitwa Easter. Na watu ambao wanatumia zaidi Kiingereza na Kifaransa wanajua ya kwamba yenyewe ni tofauti na ya Wayahudi. Kitu ambacho wengi walikuwa hawajui tu ni kama inaitwa kwamba ndiyo Pasaka ya Wakristo. Na ya tatu tumeona ni Pasaka yetu anayozungumzia Paulo katika Wakorinto wa kwanza sura yake ya 5 mstari wa 6 na wa 8. Paulo anasema Pasaka wetu tunajua amekwisha kutolewa. Yaani tunaona wazi ya kwamba kuna aina tatu za Pasaka. Basi siku ya leo neema ya Bwana inatupelekea sasa kupeana historia fupi ya kila Pasaka ambayo tumeijifunza. Karibu uwe nasi. Basi na tuanze pointi yetu ya pili leo, historia fupi ya kila aina ya Pasaka. Katika nukta hii tunakwenda kuona historia fupi fupi ya aina hizi tatu za Pasaka ambazo tumekwisha kusema hapo juu. Na kabla ya kuanza aina ile ya kwanza ambayo tulisema ni Pasaka ya Wayahudi, hebu tuseme haya yafuatayo. Israeli kabla ya kujiundia dini, sababu Israeli wana dini, lakini kabla ya kujiundia hiyo dini ambalo tunaijua ni Judaism, sijui mkiswahili wanaita aje, ni dini ya Wayahudi. Ilianza kwanza kama taifa miongoni mwa mataifa zingine. Israeli ilionekana kama vile Wakongo, Wanyarwanda, Wafaransa, yani ni taifa kama nyingine taifa. Utofauti wake ulikuwa ni kwamba taifa la Israeli liliabudu Mungu mmoja tu, huku sisi mataifa wengine tulikuwa tukiamini miungu mingi kulingana na jinsi tulivyo. Hii inaeleweka, sababu hata sisi wa Afrika tulikuwa na miungu tofauti. Kuna wale walikuwa na Liangombe, kuna wale ambao wako na Kimbilikiti, kuna wale ambao wako na Nyabingi, kuna wale ambao wako na Nyamulirima na kadhalika. Hawa miungu tofauti walikuwa pia na ibada nyingi ambazo ziliambatanishwa na sikukuu tofauti. Wale walioabudu Liangombe, walioabudu Kimbilikiti, wanajua ya kwamba kulikuwepo na sikukuu ama niseme sherehe tofauti ambazo zilikuwa zinaambatanishwa na hii miungu mbalimbali. Ni kutaka kusema nini? Ni kutaka kusema kwamba pia Mungu wetu wa mbinguni naye katika kumtolea ibada kunakuwa sherehe ama sikukuu mbalimbali ambazo zinaambatanishwa na Mungu wa Israeli. Tunajua sote ya kwamba Israeli Walikuwa na tabia mbaya, walikuwa wakaidi mbele za Mungu, eh? Walikuwa na hila za kuigaiga mataifa wengine. Ndiyo maana tunawakuta wanaabudu Baali, na jambo hili lilisababisha kwa ukubwa zaidi Mungu kuwaacha mara kwa mara. Hata leo Mungu amewaacha sababu ya ile kuiga, kuabudu miungu wa mbalimbali. Lakini pamoja na kwamba walikuwa wanaiga, waliheshimu sikukuu tofauti ambazo Mungu aliwawekea. Walikuwa nazo za kipekee. Katika hizo sherehe tunakuta walikuwa na sikukuu ya mavuno, wala inaitwa pia sikukuu ya majuma. Hiyo ni ya kwanza, ambayo katika Kiebrania inaitwa Shavuot ama Chebut. Hii sikukuu inaitwa Pentecoste. Kwao ilikuwa sikukuu ya mavuno, ama waliita pia sikukuu ya majuma. Ukisoma Kutoka 23 mstari wa 16, ukisoma Kutoka 34 22, ukisoma Hesabu 28 26, utakuta Shavuot iko hapo, ama sikukuu ya Pentecoste ambayo ilikuwa sikukuu ya kusherekea mavuno. Waliita pia sikukuu ya majuma. Walikuwa pia na sikukuu ya vibanda. Wafaransa wanaita fête de cabane ou fête de tabernacle, ambayo ni sikukuu yenye ilifanyika kisha sikukuu ya mavuno, sababu kisha Pentecoste waliweka vibanda na wakaanza kula mavuno wakimwabudu pia Mungu. Hiyo sikukuu katika Kiebrania iliitwa Sukkot ama Sukkot. Walikuwa pia na sikukuu ambao iliitwa sikukuu ya ondoleo la dhambi, ama tuseme la fête d'expiation, ambayo waliita Yom Kippur. Sikukuu ambayo inaitwa Yom Kippur. Wale ambao walisoma historia ya Israeli wanajua vita ambayo Waisraeli walipiga Waarabu ambayo iliitwa la guerre de Yom Kippur, ambako vita hivyo viliongozwa na jemadari aliitwa Moshe Dayan kwa kwenda kupiga wale ambao walikuwa wanafikiria wanakwenda kuangamiza Israeli. Lakini kwa dakika 5 tu ilikuwa siku ya Yom Kippur, ile siku ya expiation ya dhambi. Walijua ya kwamba Waisraeli watakuwa katika sherehe ya ondoleo la dhambi Yom Kippur, na ni hapo Moshe Dayan aliinua ndege kutoka Yerusalem, kutoka kule Israeli, ndege zikapaa, zilipofika pale Alexandria Misri, zikaharibu ndege zote ambazo zilikuwa tayari kwenda kubombarde Israeli. Ukisoma Walawi 23, 22 hadi 32, unakuta hapo hiyo sikukuu ya Yom Kippur iko hapo. Walikuwa pia na sikukuu ambayo iliitwa sikukuu ya kuweka wakfu kwa Bwana, ama mkifaransa inaitwa la fête de la dédicace. Kwa Kiebrania inaitwa Hanuka, fete ya Hanuka ambayo Wamakabeo kisha Epifane kuchafua hekalu Nafikiri nilifundisha ile kipindi ya kwamba Epifane aliingia katika hekalu na akaichafua, akachinja nguruwe kwenye madhabahu ya Bwana, na Wamakabeo ndio walimshinda. Wamakabeo ndio walipigana naye wakamshinda, na ilibidi watakase hekalu kisha kumshinda. Na siku walimaliza kuitakasa, waliinua hekalu wakaiweka wakfu mbele za Bwana, na hiyo siku ikaitwa Hanuka ama sherehe ya kuweka wakfu kwa Bwana. Ukisoma Wafalme wa Kwanza sura 8 mstari wa 36, ukisoma Ezra 6:16 na ukisoma Mathayo 18:20 utaona pale kuweka wakfu kwa Bwana. Walikuwa pia na sherehe ambayo inaitwa Fete de Purim ama sikukuu ya ukombozi wa Wayahudi wakati wa Esta. Purim, mnakumbuka Hamani alitaka kwamba Waisraeli wote wafe, lakini Mungu akawanusuru kupitia mkono wa Esta. Esta 9:22 na 26 unakutana waliweka sikukuu ya kusherekea ukombozi, utakaso ambao waliupokea. Iliitwa Fete de Purim. Walikuwa pia na sherehe ama sikukuu ya mwaka mpya ambayo iliitwa sikukuu ya tarumbeta ama Rosh Hashana, sikukuu ya Rosh Hashana ambayo walisherekea. Ukisoma Hesabu 29 ama 29 mstari wa kwanza hadi wa 6 utakuta hiyo sikukuu iko hapo. Tuseme pia Wayahudi walikuwa na hii sikukuu ambayo tunakwenda kuizungumzia, Pasaka ya Wayahudi. Pasaka ya Wayahudi. Pasaka ya Wayahudi ni sikukuu ya ukuhani. C'est une fête sacerdotale. Sababu hii sikukuu iliambatana na amri ya kudumu ambayo Mungu aliwapatia wana wa Israeli ya kwamba wataendelea kuisherekea ama kuiobserve. Ndiyo maana inaitwa sikukuu ya ukuhani ama la fête sacerdotale. Hapo niko nazungumzia kuhusu Pasaka ya Wayahudi. Hii Pasaka ilikuwa inafanyika katika mwezi wa Nisan. Nisan ni mwezi wa 7 wa wana wa Israeli, lakini siku hii sikukuu ilifanyika, Mungu akawaambia hii mwezi itakuwa mwezi wenu wa kwanza wa mwaka, na inaambatana na kalenda yetu. Niliwaambia ya kwamba mwezi wa Waisraeli ulikuwa nakamata nusu ya mwezi moja kwa nusu ya mwezi nyingine kwa kalenda yetu ya siku ya leo. Ndio maana hii mwezi wa Nisan inakamata mwezi wa tatu katikati na inamalizika mwezi wa 4 katikati. Yaani inakamata March na April. Na walisherehekea sikukuu hii tariki 14. Niko natoa historia fupi ya Pasaka ya Wayahudi. Sikukuu hii ilikuwa ni ya kifamilia. Kwa nini ninasema ilikuwa ya kifamilia? Yaani ilisherekewa kwa kipekee katika familia. Yaani kila familia ilipashwa kusherekea kipekee, wala pamoja na waalikwa fulani, lakini ilifanyika nyumbani. Hapakukuwepo habari za kwenda hekaluni Mpaka wa ujio wa Yesu Kristo ndio kulianza onekana kwa sikukuu hii wanajitakasa na kupanda kwenda hekaluni, lakini ilikuwa ya kifamilia. Kama jinsi tulivyoona, iliambatanishwa na sikukuu ambayo tuliita sikukuu ya mikate isiyotiwa chachu. Jana niliwaambia ya kwamba nayo hii sikukuu ya mikate isiyotiwa chachu nayo iliitwa sikukuu ya Pasaka. Sasa viliambatanishwa pamoja. Sikukuu ya mikate isiyotiwa chachu inaitwa Matzot. Matzot. Hii Matzot ilikuwa kipindi cha Waisraeli tafadhali kutumia mikate ambayo haikuwekwa ndani dawa ya kuipandisha donge, lile donge, ile pate ambayo walikuwa wanatengeneza kwa kufanya mikate haingeliwekwa ndani levure, dawa ili ipande. Hapana, ilibidi wale mikate kwa siku 7 ambayo haina dawa yoyote ya kuvimbisha lile donge. Kwa mengine maneno, walitumia chapati, sababu chapati ni mikate ambayo inafanyika bila dawa ya kuipandisha. Kama jinsi nilivyosema, Pasaka ni sikukuu ambayo ilikuwapo hata kabla ya Musa kuipewa na Mungu kama amri ya kudumu. Watafiti huwa wanasema ya kwamba inawezekana pia kuwa ni hii ndiyo Musa alimuomba Farao ruhusa Waisraeli waende kuisherekea jangwani. Unaposoma Kutoka sura 5 mstari wa 1 na wa 3, unakuta hapo Musa yuko namwambia Farao awaache wa Misri, Waisraeli tafadhali waende wakasherekee sikukuu jangwani. Mungu alikuwa hajawaambia juu ya Pasaka, lakini sikukuu hii inatajwa bila kutajwa jina ya Pasaka. Musa iko naomba ya kwamba watakwenda jangwani kusherekea. Biblia inasema hivi: hata baadaye Musa na Haruni wakaenda wakamwambia Farao wakasema, Bwana Mungu wa Israeli asema hivi, wape watu wangu ruhusa waende ili kunifanyia sikukuu jangwani. Farao akasema, Bwana ni nani hata nilisikilize sauti yake na kuwapa Israeli ruhusa waende zao? Mimi simjui Bwana, wala sitawapa Israeli ruhusa waende zao. Wakasema, Mungu wa Ebrania amekutana nasi, twakuomba tupe ruhusa twende safari ya siku 3 jangwani, tumtolee dhabihu Bwana Mungu wetu, asije akatupiga kwa tauni na kwa upanga. Amena. Hapa tunaona Musa ana faire mention ya sikukuu ambayo wangelikwenda kuifanya huko jangwani. Alikuwa hadanganyi, ilibidi washerekee sikukuu hii ambayo hapa haijakuwa na jina, lakini wadadisi na watafiti wanasema ni hii sikukuu ya Pasaka ndiyo ambayo Musa alikuwa anazungumzia hapa. Yaani tunaelewa ya kwamba hata kabla Mungu hajampa Musa kuwa hii itakuwa amri ya kudumu, sikukuu hii ilifanyika, sababu tumeiona kwa mataifa mengine wakifanya kwa kitofauti kidogo na Israeli jinsi ilivyopewa maelekezo ya kufanya sikukuu hiyo. Pasaka ya Wayahudi na matokeo yake ndicho chanzo cha kuachiwa huru kwa wana wa Israeli ili kwenda zao katika nchi ya ahadi. Kwa hiyo Inakuwa na umuhimu wake katika maisha yao hadi leo, sababu ni hiyo siku walipofanya hiyo sikukuu, ndiyo siku ukombozi wa wana wa Israeli ulifanyika kimwili, walikombolewa kimwili, Mungu akiwatoa katika nchi ya utumwa na kuwapeleka katika nchi ya ahadi. Ni hiyo siku ya sikukuu hiyo ya Pasaka ndiyo Mungu aliwafanya watoke Misri waende Kanani, mji wao wa ahadi. Isipokuwa tu tunachokijua ni kwamba kutokana na upumbavu wao wote waliotoka Misri hawakufika katika nchi ya ahadi, isipokuwa Yoshua na Kalebu. Na huyu Kalebu mwenyewe hakuwa Mwisraeli. Unaposoma Hesabu sura yake ya 26 na mstari wake wa 65, Biblia inasema hivi: kwa maana Bwana alikwisha waambia hao Waisraeli, hakika wangekufa huko jangwani, wala hakuna mmoja wao aliyeachwa isipokuwa Kalebu mwana wa Yefune na Yoshua mwana wa Nuni. Kalebu mwana wa Yefune, Biblia inasema nini juu yake? Yoshua 14:14. Hivyo Hebroni ikawa mali ya Kalebu mwana wa Yefune Mkenizi. Mkenizi, hakuwa Mwisraeli tangu wakati ule, kwa sababu alimwandama Bwana wa Israeli kwa moyo wote. Tazameni jamani, asiyekuwa Mwisraeli amerithi ufalme wa Waisraeli na Waisraeli wamemalizikia jangwani. Wale waliotoka Misri kwenda Kanani hawakufika hata mmoja. Watoto waliozaliwa katika jangwa ndio ambao wamefika Kanani, isipokuwa jamii ya Yoshua ndiyo ilitoka Misri hadi Kanani pamoja na Kalebu ambaye alikuwa Mkenizi. Jamani, tupigane ili tufike, la sivyo tutabakilia njiani. Hii ndiyo historia fupi ya Pasaka ya Wayahudi. Basi tuone sasa historia ya Pasaka ambayo huitwa kuwa ni ya Wakristo. Nimeonyesha kuwa katika lugha ya Kiswahili huwezi ukaona utofauti uliopo katika Pasaka hizi, sababu tamko na maandishi ni sawasawa katika Kiswahili, ila unapokuja katika lugha zingine za Kizungu unaelewa kuwa hizi ni Pasaka mbili tofauti kabisa, Pasaka ya Wayahudi na Pasaka inayoitwa kuwa ni ya Wakristo. Hebu tukumbushe tu ya kwamba hii Pasaka, nataka sema Pasaka hii ya aina ya pili, inaandikwa kwa wingi katika Kifaransa na haina article, yani Pâques avec S, na kwa lugha ya Kiingereza inaitwa Easter. Hivi hii ndiyo Pasaka isemwao kuwa ni ya Wakristo. Labda wengi walikuwa hawajui hiyo, lakini sisi Pasaka ambayo tunayoisherekea, ambayo tutakwenda kuisherekea kwa juma hili, Jumapili ijayo, Ni Pasaka ambayo hakuna mahali inakutanana na ile ya Wayahudi, ile ya Agano la Kale. Sababu yetu inaandikwa Pâques au pluriel na yao inaandikwa la Pâque, singulier féminin. Sisi ni pluriel masculin sans article. Na kwa Kiingereza inaonekana wazi kabisa, inaitwa Easter. Pasaka hii inatoka katika lugha ya Kigiriki, hii yetu ya pili hii, na haina kabisa uhusiano wa karibu na neno lile la Kiebrania tulilojifunza kuwa shina la Pasaka la kibiblia. Nikumbushe tu kuwa Pasaka aina ya kwanza, kama nilivyosema, ni katika lugha ya Kiebrania na inamaanisha kupita juu. Hii inaitwa Pashkein. Pashkein. Hii yetu ambayo inaitwa ya Kikristo inaitwa Pashkein. Mkigiriki Pashkein maana yake mateso. Ukisikia kwa sauti, kwa tamko, unaelewa kwamba ni kitu kimoja. Paske sababu kwa Kiebrania tuliona kwamba ni Pesika. Pesika. Na Peshika tulisema ni passage ama kupita juu. Sasa ukikuja kwa neno la Kigiriki Paskein utazania ni ile ile Peshka, lakini ikaja kuwa na tafsiri ya mateso, na sababu wameita ya Kikristo wakapita wanaiambatanisha kwa mlio tu wa maneno, unasikia Pashkein na Peshka vinakwenda kuambatana na utafsiri wa Peshkein katika Agano Jipya ikaambatana na mateso ya Yesu Kristo. Sasa ni hapo ndipo malumbano makubwa yalitokea. Kwa mtazamo wa Mtakatifu Augustin, Saint Augustin, yeye anasema hivi, anasema Peshka ambayo inamaanisha kupita juu na inapoambatanishwa na Kristo haitamaanisha mateso ya Kristo, bali inamaanisha kupita kutoka kifo kwenda kwenye ufufuko, le passage de la mort à la vie. Yani ukichukua Peshka na unaichukua kwa mtazamo wa Yesu Kristo, haimaanishi mateso, lakini inamaanisha kupita kutoka kifo kwenda kwenye ufufuko. Sababu tulisema Peshka ni kupita, passage. Sasa anasema yeye Mtakatifu Augustin anasema c'est le passage de la mort à la vie. Lakini hii ambayo iliundwa Peshkein, yani mateso, machungu, anaonyesha kwamba haina kabisa uhusiano na Peshka. Ndiyo maana katika kanisa la kwanza Peshken waliiambatanisha na ubatizo ambao unaonyesha ni kufa na kufufuka na Yesu Kristo, wakaiambatanisha na meza ya Bwana ambao ni mwili wa Kristo na damu yake iliyomwagika. Tuseme nini basi? Ijulikane tu kwamba kanisa la kwanza lilikutana na utata mwingi sana kuhusu sikukuu hii. Sisi wa leo tunaona ni rahisi, sababu tumezaliwa tunakuta wanafanya hivyo. Tumezaliwa tunakuta wanaingiaga Pasaka. Tumezaliwa tunakuta wanaingiaga Noeli. Tumezaliwa tunakuta wanaingiaga Pentecost. Lakini ukirudi katika mwanzo wa mambo haya, unakutana kuna utata mkubwa ambao ulipitika hapo kabla ya hayo. Nitarudi tena kidogo, munipe kama dakika ngapi? Asante. Samahani kwa kuchelewa kidogo. Nilikuwa ninafundisha nikasahau kwamba telefoni haiko kwenye charge, ilikuwa imeisha kabisa moto. Nilikuwa nimesahau kabisa kama moto ulikuwa umebaki mdogo. Kwa hiyo nilikuwa ninazungumzia kuhusu hatua ama aina ile ya pili ya Pasaka ambayo ni inaitwa ya Wakristo. Nikaonyesha ya kwamba hiyo Pasaka ambayo inaitwa ya Wakristo ilileta utata kwa kanisa la kwanza. Ilileta utata kwa kanisa la kwanza. Nikasema sisi tunaingia tu leo tunaona ni Pasaka, hatuna tatizo, lakini hapo mwanzoni ilileta utata. Ilileta utata namna gani? Ilileta utata sababu kuna wale wamoja ambao waliendelea kufanya Pasaka kama ile ya Agano la Kale. Yaani walichinja mwana kondoo, walioka mikate isiyotiwa chachu, walipika mboga uchungu na wakasherekea hiyo Pasaka ya ukombozi wa wana wa Israeli kutoka Misri kwenda Kanani, lakini wao wakiileta katika Agano Jipya. Miongoni mwao kulikuwa Polikarpe. Polikarpe huyu ni mwanafunzi wa Yohana ambaye ni mtume wa mwisho wa Masihi, na alisema kwamba hii anaitoa kwa baba yake wa imani ama mkufunzi wake Yohana mtume. Na walifanya hiyo karamu tariki 14 Nisan kama jinsi Waisraeli waliifanya zamani. Wengine kama vile mtumishi mwingine ambaye aliitumia Pasaka hii kwa asiyekuwa Polikarpe ambaye aliitwa Irene. Irene alitumia Pasaka kwa hali ya kusema ni karamu ya meza ya Bwana, na huyu aliifanya meza ya Bwana kwa nafasi ya Pasaka na ikaleta utata. Hawa ambao waliheshimu kufanya karamu ya Pasaka tariki 14 Nisan wakaitwa Wakartodesimen. Tafadhali, wakaitwa Wakartodesimen, yaani wakajiundia kikundi Ambacho kilikuwa kinaheshimu Pasaka kwa tariki 14 Nisan. Ukiangalia Quartodeciman inamaanisha 14e ama siku ya 14. Wengine wakasema hapana, sisi ni meza ya Bwana. Polikarpe huyu alikuwa ni mchungaji wa kanisa la Smirna. Nafikiria tunafahamu kanisa la Smirna hilo. Na alisisitizia hizo habari za tariki 14. Na unaona kwamba mvutano ukawa mkubwa. Anise ambaye alikuwa naye pia mchungaji wa kanisa la Rumi. Hizo kanisa zote naamini mnazifahamu. Ninaposema kanisa la Smirna ambalo lilikuwa linaongozwa na Polikarpe mwanafunzi wa Yohana Mtume, mnaifahamu. Ninaposema Anise ambaye aliongoza kanisa la Rumi, munamfahamu. Na wao wakasisitizia kwamba meza ya Bwana yatosha kuwa karamu ya Pasaka. Na hapo palionekana utata. Nilizungumzia pia juu ya Irene ambaye alikuwa mchungaji wa kanisa la Lyon. Lyon mnaiona hapo ni Ufaransa. Naye kadhalika alitia mkazo kwa ajili ya Pasaka kuwa meza ya Bwana, kiasi Papa ambaye alikuwepo wakati huyo, Papa Victor, alitaka kumtenga, aseme kwamba hawa hawaheshimu lile ambalo linasemekana katika neno la Mungu. Nilikuwa ninazungumzia habari za utata ambazo zilizuka kwa kanisa la kwanza na hadi kwenye karne ya tatu kuhusu Pasaka. Basi sababu ya matatizo ambayo yaliyotokea, hawa waseme hivi kuhusu Pasaka, hawa waseme hivi kuhusu Pasaka. Papo hapo Concile de Nicée ambayo tulizungumzia jana, ambayo imefanyika mwa mwaka wa 325, ikachukua maamuzi thabiti papo hapo. Na maamuzi hayo iliyoyachukua ikasema hivi: tangu sasa mambo manne haya yajulikane kuhusu Pasaka ya Ukristo. Jambo la kwanza wakasema Pasaka ya Wakristo itaitwa Easter, kama jinsi tunavyosema. Walitia shurti, walitia amri, itaitwa Easter. Jambo la pili wakasema hii itafanyika kati ya tariki 22 ama 22 Machi hadi 25 Aprili, yani mwezi wa tatu hadi wa nne. Hapo waliambatanisha na Nisan, lakini hawakusema itafanyika tariki 14. Hapana, walisema itakuwa katikati ya hizo tariki. Tatu, wakasema Wakristo wote wanapaswa kufuata sikukuu hii bila ubishi wala matengano. Wakristo wote wanapaswa kufuata hii Easter bila ubishi wala matengano. Nne, wakasema sikukuu hii itafanyika Jumapili ya kufufuka kwake Kristo ili isiambatane na ile ya Wayahudi. Ya Wayahudi ilikuwa inafanyika Nisan. Kama Nisan ilikuwa mercredi siku ya tatu, inafanyika siku ya tatu. Kama ni siku ya nne, inafanyika siku ya nne. Lakini hapa wakasema ya kwamba inapashwa ifanyike siku ya Jumapili ya kuzaliwa, ya kufufuka kwake Yesu Kristo. Na hiyo wakaishika wakasema tunakata kapitula ya yale ambayo yalikuwa yanasumbua watu kusema ya kwamba wakokotane kuhusu Pasaka. Ndivyo ilivyokuwa Hata leo ndivyo inaendelea. Pasaka ya Wakristo inaitwa Easter ama Pâques au pluriel, na hakuna nafasi inaambatana na ile ya Wayahudi. Easter haimo katika Biblia, lakini ni watu walikaa ndani ya Concile de Nicée mwaka wa 325 wakaamua ya kwamba itafanyika hivyo. Na leo maamuzi hayo tunayatembelea makanisani kwetu. Swali la kujiuliza ni hili: kwa nini waliamua iitwe Easter badala ya kubakiza maana yake ya kwanza ambayo tunaijua ni Passover, yani kupita juu? Nini inajificha hapa? Walitaka kuingiza kitu gani katika imani ya watoto wa Mungu? Hapa ndipo wana wa Mungu inatubidi kuwa macho. Kujibu haya maswali ni kuelewa ya kwamba kuna kitu, ajenda ambayo ilikuwa inajificha katika kuita hii Pasaka ya Wakristo Easter. Kama nilivyosema tena hapo juu, Biblia ambacho ni kitabu tunachokitembelea sote hakijasema kuhusu Easter ama Pâques, isipokuwa tu King James Version nilisema jana, na sijui kama na ninyi mmefanya huo utafiti. Mimi nilisema na Biblia hapa za Kiingereza nyingi tu na zote nimezizunguka. Neno Easter inapatikana katika Biblia ya King James tu katika shairi la Matendo la Mitume 12 mstari wa 4. Ni hapo ndipo nakutana pa nafasi ya Passover, King James aliweka Easter. Hakuna kabisa watafsiri wengine wa Biblia ambao walizungumzia kuhusu Easter. Swali ni kujiuliza basi, kwa nini? Kwa nini tu ni huyu mmoja kaingiza hivyo, na ni kwa nini wengine hawakuzungumzia Easter? Ni kwa sababu Pasaka yetu siyo Easter. Sisi Wakristo wa kweli, Pasaka yetu siyo Easter. Ingalao msiku chache tutaona watu wakituma hapa mambo yanasema Happy Easter Day, sijui Pasaka njema na mengine na mengine, lakini Pasaka yetu siyo Easter. Pasaka yetu siyo Easter. Kwa hiyo haiwezi kupatikana katika Biblia. Easter ni jina linalotoka katika jina la Kibabiloni ambayo inaitwa Istar. E S T H A R. Istar. Huyu ni mungu mke. Istar ni mungu mke, malkia wa mungu Tamuz, ambaye kwa wale waliofuata mafundisho kuhusu Nimrod wanajua kuwa Tamuz ni Nimrod. Sasa kwa ufupi, Istar ndiye Semiramis, na huyu alikuwa na umashuhuri wa uongo kuwa aliweza kumfufua toka wafu mume wake na mwanaye Nimrod. Nakumbuka hizi habari nilizisema wakati nilizungumzia kuhusu mti wa Noeli, namna gani ule mti wa Noeli walisema ni pale ndipo Nimrod alifia, na baadaye kukatoka chipukizi la mti wa Noeli ambako Ilisemekana kwamba Nimrod amerudi kama mtu mfano wa mti uzao matunda mazuri, na wakasema kwamba mke wake ambaye ni mama yake pia Semiramis amefanya kwamba Nimrod afufuke upya mfano wa mti huo uzao matunda na afanywe kuwa Mungu. Sasa hii siku ya hiyo ishara ya uongo ndiyo siku wanasherekea ukumbusho wa huyu mama kufanya muujiza wa kumfufua Nimrod ili kwamba aje tena kuwa Mungu, lakini apatikane katika ule mti ambao unaitwaka l'Arbre de Noel. Na hiyo siku ya ufufuko huo ndiyo inaitwa Easter. Kwa hiyo siku ya kusherekea ufufuko huo ni Easter. Sikukuu ya Easter ndiyo ambayo Concile de Nicée ilileta ikaweka badala ya sikukuu ya Kristo. Lakini ukiangalia vyote vinaambatana, sababu wanaposema pia sikukuu ya kufufuka kwa Yesu Kristo, wanaonyesha kwamba ni hiyo siku ya Pasaka, lakini hiyo siku ya Pasaka inakuwa Easter, waipatie jina Easter, na Easter inaambatana na kufufuka kwa Nimrodi huyu ambaye aliyeonekana kwa mfano wa mti ambao tunajua Arbre de Noel. Hapa ijulikane tu kuwa hata kabla Kristo kujitoa kwa ajili ya ulimwengu, Shetani aliandaa kwa kila hatua ya maisha ya Yesu Kristo ukurasa unaofanana na ule ambao Kristo ataupitia. Nirudilie hapa na kusema hivi, ijulikane hapa ya kwamba hata kabla Kristo hajazaliwa, Shetani alijitahidi kuandaa ukurasa ambao unafanana na ule ambao Kristo ataupitia. Kwa kila hatua ya maisha ya Kristo kulikuwa ukurasa ambao Ibilisi alikuwa tayari ameutengeneza ili kwamba kila atakaye kuja kumshujudia Kristo kwa njia moja ama nyingine awe akipotoshwa na kuingilia maabudu mengine. Na mpango huo wake ulikolea kabisa, sababu ni zamani tu ndiyo habari za ufufuko wa Nimrod ulifanyika kabla Kristo kuzaliwa, na Easter ikasherekewa kabla Kristo kuzaliwa. Wababiloni nimewaonyesha wamesherekea kwamba ilikuwa siku yao ya kusema muwatulize ghadhabu ya Mungu. Wamisri walisherekea hii Easter, na sababu Israeli iliishi muda mwingi Misri, unaona Musa yuko naomba ruhusa pia nao waende wamwabudu Mungu kwa siku tatu wakati huo wa Easter ya Wamisri. Sasa nataka kusema nini? Nataka tu kusema ya kwamba si mshangao, sababu namna ya Ibilisi kutumika ni kukopi hata kabla hayajatokea ya Mungu. Hiyo ndiyo mode operatoire, mkifaransa wanaita mode operatoire ya Ibilisi, kukopi kwa utangulizi, kwa kumtangulia Mungu, anakopi yale ambayo Mungu yuko naenda kutimiza.
Unapoangalia Noeli, Noeli ilikuwa kopi nzuri sana kiasi leo wengi kuacha kuabudu siku ya Noeli iko nguvu, sababu wanajisikia ni Yesu Kristo wanayemheshimu, ni Yesu Kristo wanayemtukuza. Kopi hii ilikamata. Leo walijua ya kwamba tutasherekea kufufuka kwa Yesu Kristo, tutapiga nderimo na matari na kucheza kwa ajili ya kufufuka kwa Kristo. Wakatayarisha kopi tangu zamani ya Easter na walipachika tu Easter, na hata leo tukizungumzia kuhusu Pasaka yetu ya kweli, wengi hawataikubali sababu wameambatana na Easter kimiujiza tangu utoto wao. Swali lingine ni kujiuliza, mbona hapa tena Easter anakuja, Semiramis anakuwa Easter tena namna gani? Kumbuka kuwa nalisema hapo mbele ya kwamba miungu walikuwa na majina tofauti kadiri jinsi wanahamia katika nchi tofauti. Nimrod kwa mfano, niliwaambia aliabudiwa kama Saturn, aliabudiwa kama Vulcan, aliabudiwa kama Kronos, aliabudiwa kama Baal, aliabudiwa kama Molok, aliabudiwa kama Tamuz na majina mengine. Vivyo hivyo huyu mama mke wake naye pia alichukua majina mbalimbali. Anaabudiwa kama Sibel, anaabudiwa kama Venus, anaabudiwa kama Easter, anaabudiwa kama Arstat, Diana na majina mengine. Yaani wana majina kemkemu haya hawa watu kiasi kutokana na nchi fulani na fulani waliopo wanakuwa na hayo majina tofauti. Kwa sababu hiyo tuelewe ya kwamba majina siyo shida. Sasa tutajuaje kama kweli Easter siyo Pasaka? Sababu ninajua walio Ulaya, ninajua hivi happy ni Easter, happy Easter Day imekwisha kuwa kwa wengi. Easter imeandikiwa mahali pengi. Je, tutajuaje kama hii Easter ambayo umesemwa hapa sio Pasaka? Acha niseme kwamba ni rahisi sana sana sana, wana wa Mungu, kugundua mipango ya uharibifu wa shetani. Kujua kwamba hii sikukuu Easter ni sikukuu potevu na haijaambatana na neno la Mungu. Kwa Wakristo walioko Afrika hawawezi kujua kwa haraka. Kwa Wakristo wanaotumia lugha ya Kiswahili iko vigumu waigundue hilo, sababu yote inaitwa Pasaka, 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 hakuna utofauti. Lakini wale Wakristo ambao wanaishi ng'ambo ya maji, wale Wakristo ambao wanaishi nje ya Afrika, kwao ni rahisi sana waelewe ya kwamba Easter inakuwa na namna yake na aina yake ya maabudu tofauti na ile ya Pasaka katika Biblia. Tutazungumza juu ya hiyo kesho, lakini acha tu niseme ya kwamba kupitia maandalizi ya vyakula ya sijui nini, utapita unaelewa ya kwamba mfumo wa Easter sio mfumo wa Pasaka. Jinsi wanavyoandaa chakula, wanakuwa na chakula zao special. Tutavizungumzia kesho. Tutavizungumzia kesho. Wana mayai, wana sungura, yani hivi vitu vinaambatana na Easter. Sasa unapokutana wanapoandaandaa vitu hivi vyakula hivyo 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 hivyo, unaelewa ya kwamba Ni mfumo ambao umetoka katika maabudu fulani yasiyokuwa maabudu ya Biblia. Ninaamini kesho tunakuwa na somo ambalo tutalianza linasema namna kila Pasaka ilivyosherekewa. Sijui kama nitafika mpaka hapo kesho, lakini tutakapoona namna gani kila Pasaka ilivyosherekewa, utaenda kuelewa kwamba hii moja, hii Easter, haina nafasi yoyote ambako inaambatana na zingine zilizo katika Biblia. Swali lingine na la mwisho ambalo tunakwenda kuliingilia ni kujiswali hivi: je, sisi Wakristo wa kweli hatuna Pasaka? Ikiwa Wayahudi wana Pasaka yao, ikiwa wapagani wana Pasaka yao ambayo ni Easter, je, sisi Wakristo hatuna Pasaka yetu? Tangu mwanzo nimejibu nikisema ndiyo, tunayo. Tuna Pasaka yetu. Basi ili uielewe hiyo Pasaka yetu, nikupeleke kwa Korinto, na jana tumeisoma wa kwanza 5:6-8. Vesi hii inasema kuhusu Pasaka yetu, Pasaka wetu, ndivyo inavyosema neno hili wetu. Biblia inasema Pasaka wetu. Neno hili wetu inaonyesha kwa uwazi kuwa ni Pasaka ya Wakristo, sababu Paulo anasema Pasaka wetu, wetu sisi Wakristo. Kwa historia fupi, sisi Pasaka yetu, vesi hii ya Wakorinto ambayo imetukumbusha na kusema Pasaka wetu inatuambia ni Kristo. Inasema kwa maana Pasaka wetu amekwisha kutolewa, yaani Kristo. Mkristo wa kweli, sisi hatusherekei Easter, sisi hatusherekei Passover ile ya Agano la Kale, lakini Biblia inatuambia sisi tunasherekea Passover ambayo ni ya Agano Jipya, na Biblia iko wazi nasema ni Kristo. Na hili neno ambalo Paulo alisema ya kwamba Pasaka yetu ni Kristo, Kristo mwenyewe alisema wakati alifanya sikukuu ya Pasaka. Alipofanya sikukuu ya Pasaka, Kristo aliomba aandaliwe Pasaka ya Wayahudi. Wanafunzi walimuuliza, tutakuandalia wapi Pasaka? Haikuwa Pasaka ya Agano Jipya, lakini ilikuwa Pasaka ya Wayahudi. Walimuuliza wamwandalie wapi Pasaka hiyo ya Wayahudi. Lakini kilichoshangaza, wanapokuwa wanakula ile Pasaka ya Wayahudi, Kristo akabadili mfumo wa Pasaka. Akabadili mfumo wa Pasaka. Nataka mtoto wa Mungu uelewe hapa, sababu tuko Wakristo wa kweli na inabidi neno tulitafune kiukweli. Yesu amebadili mfano. Biblia inasema walipokuwa wakila na kunywa, wakila nini? Wakinywa nini? Pasaka ya Wayahudi. Aseme walipokuwa wakila na kunywa, alitwaa mkate. Katikati ya Pasaka ya kale ya Wayahudi, Yesu akainua Pasaka mpya, akakamata mkate, akawagawia, akawaambia, kuleni, huo ni mwili wangu. Ikumbukwe kwamba katika Pasaka ya Wayahudi walikuwa wakila nyama ya mwana kondoo.
Sasa Yesu anainua anasema, kuleni, huo ni mwili wangu. Akatwaa na kikombe akasema, nyweni hiki, hii ni damu itakayomwagika kwa ajili ya agano jipya. Neno hilo linapita linaonyesha ya kwamba kuna Pasaka ambayo wanafunzi walikula siku hiyo ya mpya, na hiyo Pasaka ya mpya ndiyo ambayo Paulo anasema Pasaka yetu imetolewa. Sio Pasaka sikukuu, lakini akakamata ni Pasaka mwana kondoo. Wenzetu walichuna mwana kondoo, lakini sisi alitolewa mwana kondoo wa Bwana ambaye ni Yesu Kristo. Akamaliza na kusema, fanyeni hivi kwa kunikumbuka. Tutatilia mkazo haya maneno kesho ama kesho kutwa. Kristo ambaye ni mwana kondoo wa Mungu kwa mujibu wa maneno haya, Yohana 1:29, Matendo ya Mitume 8:32, Petro wa kwanza 1:19 na Ufunuo 5:6 inatuambia kwamba mwana kondoo wa Pasaka wa zamani Yesu alijifanya kuwa aye, alijibadilisha mwana kondoo wa agano la kale. Pa nafasi ya mwana kondoo wa agano la kale alijiweka yeye kuwa mwana kondoo. Ikumbukwe kuwa tulisema kuwa neno Pasaka lilimaanisha pia mwana kondoo wa sadaka. Katika Agano Jipya mwana kondoo anafananishwa na nini sasa? Mwana kondoo anafananishwa na mkate na divai, sababu Yesu anasema leni mkate huu ni mwili wangu. Wenzetu zamani walikula mwana kondoo wakamsagasaga nyama walizikula. Lakini sisi tunachukua mkate pamoja na divai ndio tunakula kula ili kwamba iwe nafasi ya yule mwana kondoo. Wakristo wanaposema watakula Pasaka, wasile tena nyama ya mwana kondoo, wasile tena mboga buchungu, lakini wale mkate na divai ambayo ni mwili na damu ya mwana kondoo mpya. Mwana kondoo mpya ni nani? Yesu Kristo. Luka 22 mstari wa 19. Naamini tutazungumzia haya maneno kwa undani sana, lakini tunaona Pasaka yetu namna gani ilivyotolewa. Kesho ama siku ya nne tutaingia ndani sana, tujue sisi Wakristo wa kweli Pasaka yetu ni ipi. Lakini ni wasihi watoto wa Mungu, Easter tuitoe kinywani. Easter sio Pasaka yetu. Easter inajua wenyeji. Kuna wale ambao ni wenyeji wa Easter na sharti waisherekee hiyo Easter yao, lakini sisi sharti tusherekee Pasaka yetu, sababu Biblia inatuambia imetolewa na imetupatia namna gani tutaisherekea. Mungu atubariki, tuendelee kesho. Amen.